Lakini sasa acha niulize, Swings akikatwa mguu ama miguu yote ikienda, mtamtetea kweli? Mi kwangu sasa tena nimeona ni vigumu kutetea Swings. Swings tena unachoma, unamaliza kabisa, una bant kabisa. Swings. Swings nimekuita mara ngapi? Anyway, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. This is the best place to be, the best channel. Yeah. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized that you haven't subscribed to my channel, kindly, huyu mama Mapengo, kindly subscribe to her channel. You like, you share, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment she gets to upload any video, YouTube will definitely notify you. You don't have to stress yourself. You don't have to get yourself tired. You don't have to strain. No. Once you have subscribed and you have turned on the notification bell, the rest you leave it to me. Let me deal with the rest. We nifanyie tu kitu kimoja. Unisubscribe and you turn on the notification bell. Now, before we proceed, kindly give this video a thumbs up. Now, Swings. Swings na Eddie. Swings na Eddie. Hawa watu mkiwaona mahali waambie wako wanted. Hawa watu wako wanted. Hata sasa tunaweza achilia hata Cheson tuchukue hawa watu wawili. Baby kwanza. Baby mwenye umbea mwenyewe, umbea iligeuka ikakuwa sasa ni yeye anachambwa. Baby, aki, you will suffer in the hands of Swings. Anyway. Niliwaambia bado sijachoka, natafuta a friend like Swings. Sasa Swings alifanya ile kitu. Swings alifanya ile kitu. Msijifanye hamkusikia Swings aliita Obize yeye ni roommate. Alafu tena aki pia nyinyi mafans. Mtaona mbinguni kweli? Mbinguni tutaionea view sasa ama tutafanya nini? Sasa demu wa Facebook tena si baby. Demu wa Facebook tena si demu wa Facebook. Demu wa Facebook sasa ameitwa ni demu wa Rumi. Demu wa roommate. Nawaambia tutafika mbinguni kama tumechoka. Mbinguni tutafika kama tumefanya nini? Tushachoka. Now let's dive into the video of the day. Nimewaambia Swings alifanya nini? Alibant. Swings alichoma. Aliita Obinna, alimuita Rumi. Alafu Eddie pia yeye alikuwa hapa anasisitiza kabisa, anaweka chumvi kabisa. MC Eddie. Usikuwe kwa hiyo list ya yenye itakuja ya watu wenye wanakuja kutolewa mguu. Ulisikia Swings ako wanted? Ulisikia mguu ya Swings inafaa kuenda? Alafu sasa mimi naona this time round si mguu moja itaenda. Haiendi moja, itaenda yote. Sijui kama inakuanga mbili ama tatu, lakini miguu itaenda yote. Now, sijui tuanzie wapi. Let me ask you, what are some of the reasons as to why do you think nani Swings alileta hiyo topic? Nyinyi mkifikiria mnaona nini wakati Swings alileta hiyo topic? Eti Rumi, eti kama si kichwa ngumu ya Rumi, Swings angekuwa anapatiwa lift. Yes, ina communicate mambo mingi. Yaani kama sio Obinna kukua kichwa ngumu wakati aliambiwa asibaie demu wa Facebook gari. Kama si yeye kukua kichwa ngumu akaamua I have to do it and I must do it. Akabaia baby. Sasa si baby, tuliacha tumetoka kwa hiyo jina. Sasa tuko kwa demu wa Rumi. Akabaia demu wa Rumi gari. Kama si kichwa ngumu ya Rumi, Swings angekuwa anapatiwa lift. Walimfika wakageuka baby. Tena imagine before nikuje kuwarekodia hii video nimerudi huko tena kuwatch ile umbea mara ya pili. Na mkumbuke mkimbie huko muwatch hiyo umbea. Hiyo umbea ilikuwa moto. Nawaambia ilikuwa moto, alafu nashangaa mbona imesimama haisongi. Umbea haisongi na ilikuwa tamu. Mnatakanga vitu gani kama si kama hamtaki kama hii, mnatakanga vitu gani? Alafu mjue hii ni umbea ya mwisho ya season 1. Next week hatuna umbea. Maybe the other week ndo tutakuja kupatiwa umbea. Juu this next week, wiki yenye tumeingia, wataingia live Wafanye recap zile vitu zenye walifanya huko zenye maybe mliona like hatuku like vitu kama hizo, so watakuwa live. Hakutakuwa na hii umbea yenye imeshutiwa. So hiyo ya mwisho hiyo ni tamu, mkimbie huko by the way. So why do you think hiyo ndo nataka kuwajibu chenye nyinyi mnafikiria like mbona Swings akaamua kunini kuchoma hivyo vile alichoma. Reason number one, ukisikia Swings ina sound like inakaa ni kinaya, akiita Oga Obinna Rumi inakaa sama ukinaya, yani inakaa, can I call it, it's ironical. Swings yani ana sound like ako sarcastic. Why? Juu the person mwenye alikuwa anasema ameekwa, wakati risiti zimekuja kutoka, kumbe ndo alikuwa ameekwa. Mwenye ilikuwa inasemekana kwamba ameekana, wakati risiti zilitoka, kumbe ndo alikuwa ameekwa. That's why akasema ati Obinna alikuwa ni roommate. Lakini mlisikia vile huyu mama alikuwa anasema ati nilikuwa nimemweka na watoto wake. Alikuwa ameweka Obinna na watoto wake, si ndio? By the way, niliona comment nyingine mahali mpaka nikaboeka. Ni leo kwanza, ni leo si siku nyingine nimeona hiyo comment mahali. Ati bado huyo lizard, sijui mlimuita lizard? Hapana, si lizard, ni mama yetu. Obizadi tuambie ni mama yetu. Akitupatia story how I met your mother, our mother now. Lakini Obinna huyo si mama yetu, hata atoshei kukaa mama yetu. Anyway. So hiyo comment yenye niliona huyo by the way ilikuwa ya mwanamke, alikuwa anasema si nilikuwa nimewaambia ni huyo alikuwa ameweka. Fani mmoja akakuja hapo na comeback yenye ilikuwa inaka fire, akamuuliza Obinna ameajiri watu wangapi? Na tangu huyu mwanamke aende ni watu wangapi Obinna ako naye wanamfanyia kazi? Kuna siku yenye wawashai complain kama hawajalipwa. Eti Obinna alikuwa amewekwa. So meaning ni huyu mama bado anaendelea kulipa hiyo mama yetu. You people, vitu zingine nini fikirianga mara mbili tatu before kuje kuandika hapo. Hata kama mlikuwa mmenunuliwa, Si agree na nyinyi. I'll always disagree with you mahali penye inafaa kudisagree with you. Na mahali penye inafaa tu agree na nyinyi tuta agree. Lakini kama ni hapa, hapana, hapana. I think, I'm 100% sure. Kama kuna watu wenye demu wa Facebook anatembea na wao, ama kama kuna watu demu wa Facebook amewaifanya kazi na wao, this guy Swings Mauno, he is so loyal. Kuna watu wengine walikuja kwa maisha ya demu wa Facebook wakajifanya vile wao ni marafiki, kumbe walikuja kumkamua, like walikuja because ya fame ya demu wa Facebook. So after kuipata, kila mtu akaingia mitini, kila mtu akadisappear into the bush. But angalia Swings. Swings is always there for demu wa Facebook. Ako hapo yani. Lakini mkisikiza nyinyi watu mkimbie muache hiyo umbea. Mkisikia vile Swings huwa anachambua umbea. This guy, hey, huyo ni mdaku mwingine. Vibes zake zinaendana na demu wa Facebook. I think this guy even kwa season 2 kama itakuja, but si Eddie alisema itakuja. Season 2 ikikuja, I feel like this is the guy mwenye demu wa Facebook anafaa kuingia na yeye season 2. Juu vibes zake, by the way, huwezi boeka. Hao watu wawili wakiwa pamoja hivi, alafu na MC Eddie huko nyuma kutoka kwa background na ile sauti yake anachangia, anasema my love, niko na emergency nahitaji, I need that cash. How much? 1.8 M. Nani yule alisema? Nani yule alisema? Ni Swings alisema ati anaamuka bila kuvaa sweta. Ni Swings alisema. Alafu my love anaamuka kama hajavaa nini? Hajavaa sweta. Alafu MC Eddie pia anachoma kutoka kwa background eti anavaa sweta ya nini na kuna AC kwa gari? Aki nyinyi watu. Nyinyi watu wawili. Nyinyi watu wawili. Anyway, tuendelee sasa. So nimewaambia if there is that one person mwenye ako loyal to demu wa Facebook, hey, ni this guy by the name Swings. Huyu jamaa ako hapo. He's so real.
He is so real. Nimewambia muangalie kwa watu wenye Demu wa Facebook amefanya na wao kazi. Wengine ni fake. Wengi wao ni fake. But look at Swings. This guy, even at the worst times, kuna kitu kama hiyo. Worst moments za Demu wa Facebook, ako always there. Mliona ile time yenye weekly show ilisimamishwa? Who was there? Ni macelebrities wangapi wangetokelezea waseme like, let's be there for this girl, ama acha tutokelezee, tuongeleshe huyu msichana, tujaribu kukaa karibu na yeye, even depression is vita yenye huyu msichana alipigwa hiyo matime. Hey, niliwaambia vita ya online usiwahi itamani. Heri hata vita ya shamba. Vita ya shamba heri hizo. Juu online unaamka asubuhi unapata umetukanwa na even mtu mwenye anakutukana hujuani na yeye, humjui. Pseudos watu wanatengeneza karibu kaa zote. But this guy Swings alichukua time yake akaenda akashoot video, aka-upload. Aka-address hiyo issue ya the weekly show. Watu wengine walikuwa wapi? Wenye ni marafiki. Wengine walikuwa wanasema oh mafans. Sitaki nichome pia mimi. Mimi sina nini? Mimi sina lawyer. Na sina mguu ya kukatwa. Anyway, you people, ebu nipatieni maoni yenu hapo chini kwa comment section, na kama hujawatch Umbea sijui unataka aje. Sijui unataka aje to be honest. Msikue wazembe mnakuja kuniuliza kwa comment section eti hiyo kitu yenye naongea nimeitoa wapi. Kimbia kwa Umbea, you watch it. Hata haijamaliza 1 hour ile. Ile si ya 1 hour, iko na kitu kama 57 minutes. It's just only 57 minutes. Rush there, watch it. Mweke even kwa looping mode, mkiingia kulala, mtu mwenye ako na devices mbili, eka. Tumekuwa man, tulisema target tunafaa kufika 1,000 nini views before the next episode. But now tuko ngapi? 42. Even na hapo hatujafika. Ebu kimbia huko, kimbia huko. Ebu toka hapa haraka.